والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فلقد فاز المتقون. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس جميعا لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watukufu wa Islam, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fa inna taqwa Allahi yujibu al-khuluda fil janna, hakika huko kumcha Mwenyezi Mungu ni jambo linalomfanya mtu awajibike kukaa milele peponi. Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani takatifu akimkhutubia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na sisi tukiwa ni wafuasi wake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa simamisha mwelekeo wako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dini hii, hali ya kuelekea kwake. Hayo ni maumbile ya Allah ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaumba watu kwa kuwa na fitra ya dini, watu wote, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu maulud yulad ala alfitra, kila mwenye kuzaliwa huzaliwa katika maumbile ya kuwa na dini. Sasa Mwenyezi Mungu kawaweka viumbe wote kuumbwa kwao wakiwa na fitra ya dini, wala hakuna chenye kubadilisha hayo aliyoyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini yenye msimamo. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamuna, lakini wengi wa watu hawalijui hilo. Aya hii inatupa kichwa cha maudhui, sunna za maumbile ya dini. Sunna za maumbile ya dini. Na haya tunayapata kutokana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati aliposema, kama alivyopokea Muslim katika sahihi yake, an Aisha ummi almu'minin, ikitokana na Bi Aisha mama wa waumini, qalat, amesema Bi Aisha radhiyallahu anha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, ashrun min alfitra, mambo 10 ni katika maumbile ya dini. Akataja sasa qasu sharib, kupunguza masharubu, wa i'fa'u lihya, na kufuga ndevu, wasiwak, na kupiga mswaki, wastinshaqul ma, na kutia maji puani, Wa qassul adhafir, na kupunguza kucha. Wa ghaslil barajim, na kuosha mikunjo ya viungo. Wa ghaslul barajim, na kuosha mikunjo ya viungo. Kisha akasema wa natful ibt, na kung'oa nywele za makwapa. Wa halqul ana, na kunyoa nywele za kinena. Wa halqul ana, na kunyoa nywele za kinena. Wa intiqasul ma, na kutamba. Qala Zakaria, asema Zakaria, qala Mus'ab, alisema Mus'ab, wa nasitu al-ashira, na nikalisahau la kumi. Wa nasitu al-ashira, nikalisahau jambo la kumi, illa an takuna al-madmadha, lakini hapana budi isipokuwa hilo la kumi ni kusukutua. Hadithi hii ya Bwana Mtume inatutajia sunan alfitra, sunna za kimaumbile ya dini ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa ameyataja 10, wala haimaanishi kuwa haya 10 ndiyo mwisho katika sunanul fitra, kwa sababu ziko riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyataja baadhi ya mambo. Je, fitra ni nini? Fitra iliyokusudiwa hapa hiya alfitra salima, ni ile mienendo ya sunna ambayo iko salama, watu ambao ni miondoko yao wafanya salima, iliyoko salama ni katika sunanul fitra. Hadithi hii kutaja kwake kwanza qasu sharibi, kupunguza masharubu, kisha ikafuatisha wa i'fa'u lihya, na kufuga ndevu. Wanavyoni wanatuambia hapa zazungumza nywele, na mwanadamu tunavyomwangalia mwili wake wote ni nywele, kwa kuwa zote ni nywele na kila mmoja kwa jina lake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kupitia mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa inna hadhihi shuhur, hakika ya hizi nywele, ala thalathati anwa'in fil hukmi, ziko sampuli tatu katika hukmu. Nywele tulizo nazo ziko sampuli tatu kulingana na hukumu zilizopo. Aina ya kwanza ya hukumu kwa nywele ambazo tuko nazo, ma yajibu qassuha, kuna zile ambazo hukumu yake ni kuzipunguza au izalatuha, au kuziondosha. Kasharibi, kama masharubu, hukumu yake qassuha ni kuzipunguza, kama ilivyotwambia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba katika maumbile ya dini 10, la kwanza ni kupunguza masharubu. Ni mtu ahakikishe bihadhihi shuur annabita fi shafati al-ulya, kwa hizi nywele zilizoota katika mdomo wa juu, qassuha, kuzipunguza. Na akasema mahali pengine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, khalifu lyahuda, wa khalifuni mayahudi. Kisha akasema wahfu lihya, na mufuge ndevu, bimaana ya kuwa mayahudi wafuga masharubu, tukaambiwa sisi tuwahalifu.
Kwa hivyo tunapolifanya hili la kupunguza masharubu, tayari tumefuata sunan alfitra ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza. Sio wewe ukawa wanyoa ndevu huku wafuga masharubu, itakuwa ni kinyume. Mtume akwambia wahalifu hawa, wewe wamukhalifu yeye. Fuga ndevu upunguze masharubu, sio kushindana kwa watu kufuga masharubu. Ndio safari moja mpaka ikaonyeshwa kwamba mtu amefuga masharubu karibu mita 1. Nini baba? Ni nini? Ni kwenda kinyume na miondoko ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wengine huona kwamba kule kufuga masharubu ni kutoa sura za simba. Si kutoa sura za simba, ni khayali munajipa tu wanadamu, lakini sivyo. Na mwingine anaweza kukwambia mimi nafuga masharubu, wajua niko tayari kuoa, angalau mke anione niko sawa. Nani alikwambia masharubu yatamfanya mke akuogope? La, moja hili. Kwa hivyo tuwahalifu Mayahudi kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo nywele aina ya kwanza hizi hukumu yake kuondoshwa au kupunguzwa, masharubu hupunguzwa. Vile vile zinazoingia katika hukumu ya kwanza, ash-sha'ru an-nabit fil ibti, ni nywele zinazoota katika kwapa. Hukumu yake kulingana na hadithi ya Mtume min sunanil huda alizotuelekeza, hung'olewa. Unazishika na kucha zako ukazing'oa. Ikiwa utaona hilo halitokutia tabu, manake nyingine ni ngumu, waweza zishika ukashikwa na mchoki waikwapa. Kwa hivyo ikiwa haiwezekani kung'oa, tumia wembe uzinyoe, au kwa dawa ambazo ziko siku hizi mtu aweza paka zenyewe zikafanyaje, zikaondoka. Kwa hivyo hizi ni hizo hizo zaingia katika hukumu ya kwanza kwamba nazo za kuondolewa. Kwa nini tumeambiwa hizi na hizo zinaondolewa? Kwa sababu ni moja kati ya jambo la hatari linaloleta uchafu kwa mwanadamu. Kufuga masharubu kunaleta uchafu kwa mwanadamu, hususan wakati wa kula, na hususan yakiwa marefu, yanapoingia vumbi inapelekea vumbi mara nyingine likaingia mdomoni na kubeba jarathim zikaingia katika mwili wa mwanadamu, ikawa ni sababu ya ugonjwa. Vile vile kwa hilo pia wanavyoni wametaja ni katika vitu vinaoweza kusababisha harufu mbovu kwa mwanadamu mdomoni mwake wakati zimebeba vumbi na vumbi lile mwisho likaangukia mdomoni. Nywele za makwapa liko wazi, kwa sababu wewe lau utatokwa na kijasho utaona panapotangulia jasho ni kwapani, na msuguo wa kwapa kila saa wewe, na nywele ziweko pale zitakusanya uchafu mara nyingine, na wengine wanaite wana harufu mbovu katika miili yao, huenda pengine hata nzi akipita karibu aweza kufa. Hii ni hali sasa, hali hii ya uchafu ambayo mwanadamu uko nayo au huwa nayo, hutakikana kwa kuwa Uislamu ni dini ya usafi, aziondoshe hizi, kwa sababu usisahau pia katika kila unywele wewe una tundu, na katika tundu lau jarathimi watakusanyika katika zile nywele, itakuwa ni sababu ya kupita vile virusi ambavyo vaweza kuleta ugonjwa miongoni mwa magonjwa. Uislamu ukakutaka wewe uliondoe jambo kama hili ili uepukane na madhara, kwa sababu Muislamu hapasi kujidhuru.
Jengine ni kwamba linaloingia katika hii hukumu ya kwanza, halqul ana, kunyoa nywele za kinena, awil istihdad, kwa riwaya nyingine imetaja istihdad, kutumia alatun min alhadid, ala ya chuma kunyoa nywele za siri. Watu wanapokuwa huja zikaota, na ni vyema kwa watu wazima wawaelezee pia watoto wao ya kuwa kuna umri fulani wewe ukifikia, kuna hili jambo litatokea, mwanangu, likitokea kazi inayofaa ni ufanye hivi, uziondoshe, ili ule uchafu usiweze kukusanyika na kuleta nini madhara kwa mwanadamu. Kwa hivyo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisisitiza, na vizuri wanavyoni wamesema hata ikiwezekana izalatu, kuondosha nywele za makwapa na kuondosha nywele za kinena, ikiwezekana fi kulli usbu'in, katika kila wiki ikiwa itawezekana. Wala haipaswi kwa mwanadamu anayetambua ubinadamu na usafi akaziacha mpaka zikafika siku 40 au zikapita siku 40. Uone utakuwa ni msitu mkubwa sana huo, mwanadamu atembea, kumbe atembea na msitu. Kwa hivyo watu waondoshe vitu kama hivi ili wathibitishe ule usafi wa Uislamu kuhusu mambo kama haya. Jambo lingine ambalo ni katika fitra katika hukumu hii ya pili sasa, nywele zinazoingia katika hukumu ya pili ni zile ambayo ma yajibu ifauha, zile ambazo ni wajibu kuziacha, nazo ni ndevu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia maswahaba wake kwa lugha ya amri kwamba wekeni ndevu, ziacheni ndevu. Ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nabi Aisha akasema maneno mazuri kumtakasa Mwenyezi Mungu, akasema subhanalladhi, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye zayyana rijala, amewapamba wanaume bilihya au biliha, amewapamba wanaume kwa ndevu. Kwa hivyo wewe ikiwa waona kupambika na kuonekana vizuri na wanawake ni kunyoa ndevu, wenda kinyume na Aisha. Bi Aisha mwanamke ajua uzuri wa mwanamume na akamsifu Mwenyezi Mungu na kumtakasa Allah kwa kuwa Mungu ametakasika katika kuumba kwake, amekuja wapamba wanaume kwa ndevu. Kaa ukijua huwa umepambika wewe ikiwa wewe umeziachilia ndevu, kuliko wewe ati kila wiki umo tu mkulima bora. Hilo ulijua, kwa sababu anayeujua uzuri wa mwanamume zaidi ni nani? Mwanamke. Na anayejua uzuri wa mwanamke zaidi ni nani? Ni mwanamume. Kile kinachompendeza kwa mwanamke akikamvutia. Kwa hivyo Bi Aisha aonyesha wazi kinachomvutia mwanamume miongoni mwa mambo yanayomvutia, kinachomvutia mwanamke miongoni mwa mambo yanayomvutia mwanamke, mmojawapo ni mwanamume kuwa na ndevu. Kwa hivyo hukumu yake ni kuachwa. Taufiki ya wanavyoni wameafikiana kuwaziache. Tofauti iliyoko, kuna walosema ni wajibu kama Alhanafiya Walhanabila Walmalikiya. Madhehebu haya matatu, Hanafiya, Malikiya, Hanabila, wanasema kuweka ndevu ni wajibu na kunyoa haifai. Amma Ash-Shafi'iyya, ama madhehebu ya Shafi'i, wakasema Ni sunna kuweka ndevu, wa yukrahu, na inatukizwa. Hao waliosema ni sunna wakasema inatukizwa halquha, kuzinyoa. Kwa hivyo kwa madhehebu yote tunapata nguvu kwamba la kuweka ndevu ni jambo linalotakikana. Jambo lingine katika sunanul fitra, asiwak, kupiga mswaki, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema asiwak matharatun lilfam, kupiga mswaki ni utahara wa mdomo, mardhatun lirabbi, humridhisha Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akatwambia, lau singelionea uzito kwa ummati wangu, la amartuhum bisiwak, ningeliwaamrisha wao kupiga mswaki maa kulli salati, kwa kila sala, kila wakitaka kusali wangelikuwa wanapiga mswaki, ingekuwa ni lazima, lakini nikaonelea itakuwa ni uzito. Kwa hivyo ina maana ameleta mkazo na kusisitiza mswaki upigwe, na wanavyoni wakataja mara nyingi mambo ambayo inakuwa na yataakadu lilinsan alistiyak, inakuwa na nguvu zaidi mwanadamu kupiga mswaki kuwa ni sunna kwake yeye. Moja, inda taghayyur lfami, wakati mdomo wake unapobadilika harufu, yeye anatakiwa apige mswaki. Ukihisi kuna raihatun kariha, harufu ya kuchukiza, chukua mswaki upige. Pili, inda alqiyami minan naum, wakati waamka kutoka usingizini. Wengi ndio wameshikilia kupiga mswaki kipindi hiko kimoja. Tatu, wanavyoni wakapendekeza wa inda Mtume mwenyewe akasema wa inda sala, na wakati wataka kuswali, wa inda maa kulli wudhu, na kila ukitaka kutawadha. Na vile vile wakataja baadhi ya sehemu pia wanavyoni kuwa na muda wataka kusoma Qur'an. Haya, mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, muda ataka kuswali usiku alikuwa akichukua mswaki akipiga, mpaka Bi Aisha asema alikuwa nikimsikia akisema oh, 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 kwa kujisugua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, mwangalie tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia nyumbani, awwalu ma yabda'u bihi as-siwak, kitu cha kwanza alikuwa akianza ni kupiga mswaki. Kutoka barabarani, vumbi hivi na wewe enda kuzungumza na mrembo wako, kwa hivyo safisha kinywa chako ili asisikie harufu mbaya. Haya, wewe, kuna wengine wachafu katika wanadamu, mtu aweza kukaa akala siku nzima mpaka kukapambazuka na akatoka asubuhi bila ya mswaki. Ya Rabbi salama, ni hali gani? Au ni ubinadamu wa aina gani? Piga mswaki ili iwe ni utahara kwako wewe, ili uwe umepata sunan alfitra, ili uwe umemfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jengine ni kwamba Mtume kasema baada ya kutaja walistiyaq akasema wastinshaq alma, na kutia maji puani, kama vile tunavyotawadha ukatia katika kusukutua na ukatia puani. Walkhitan, na kutahiriwa. Kutahiri ni katika sunanul huda, ni wajib wanaume watahiriwe. Makala yako ya mivutano kuhusu mwanamke, yako makala ya mivutano kuhusu mwanamke, lakini mwanamume ni wajib ili kumzuia na uchafu. Kwa mwanamke walivyosema ni kuwa ni ili kumuhifadhi asipendukie katika shahwa, lakini ni mambo ambayo kuna makala mengi kuhusu wanavyoni. Lakini mwanamume ngozi yake ile lazima isafishwe, kwa sababu akiwa atakojoa na bado hajatahiriwa, mkojo ule haumaliziki, mara nyingi unabakia katika sehemu ile ya ngozi.
Ndio akaambiwa afanye hivi. Na vile vile kukikusanyika ndipo pale inakuja sababu ya ugonjwa wa mtu kuathirika na bakteria fulani, mara akapata magonjwa. Vile vile pia wakasema kuwa huyo mwanamume ambaye hakutahiriwa, yeye huwa ana kasi za shahwa, lakini pia haimtoshelezi mwanamke kwa raha kamili kuliko aliyetahiriwa. Yeye huwa ana kasi mno za shahwa, lakini mwanamke haimtoshelezi. Ndiyo safari moja kitambo nilikuwa nasoma katika kitabu cha Ibn Kathir tafsiri yake, akataja ya kuwa kule kutahiriwa mwanadamu akiwa ametahiriwa, kisha ile hashafa yake ikawa inagusana na mapaja yake, inamweka katika hali ya wastani katika shahwa kuliko kubakia idhunga akawa hajatahiriwa, basi huwa na mishahawa ile ya punda, lakini hamtoshelezi yule mwenzake. Kwa hivyo ili tulijue kuna haja ya watu kutahiriwa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo kutaja hayo, akalitaja lengine ambalo ni katika Sunanul Huda, akasema ya kuwa wantiqasu alma, na kutamba. Twajua hili ni jambo muhimu. Hebu niambie wewe, uende haja zako kisha usitambe, ile harufu utakaokuwa nayo umpita utamwatia ite. Lakini ikiwa ni mtu unatumia maji unatamba vizuri, utabakia msafi na nadhifu. Haya, hiyo ni haja ndogo. Hii haja kubwa, wafikiria kuna kitu chenye kuondosha kwa uzuri zaidi kuliko maji? Hamna, hamna. Na itategemea ikiwa utatumia karatasi, ni chakula gani ulichokula kikatoa kile choo chako. Waweza kuwa umekula chakula chepesi chepesi, ukitumia karatasi ukifuta ikawa sahali. Haya, mtafuna makoma baba na vitomo, kisha uende haja, itakuwaje wakati watumia karatasi vipande vipande vile vilivyokutoka wewe? Utajikata baba. Kwa hivyo kutumia maji ni bora zaidi. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, kwa hivyo tutambeni, tusende haja bila ya kutamba. Mwisho ndiyo akasema wanasitul ashira. Mus'ab akasema nilikuwa nimelisahau la 10, lakini sioni jengine isipokuwa ni kusukutua. Na ndilo lile tunalolifanya wakati tunatawadha. Wala kusukutua si wakati wa kutawadha tu, wakati mwingine wowote ni vema kusukutua. Na mara nyingine utakuta hasa usiku mtu amekula, amekunywa chai, pengine midomo imebakia na tamu, kisha yuenda kulala na athari zile zile. Kule ni kujidhuru, kunasababisha moja katika muozo wa meno au kupata kuumwa na meno. Hilo ni moja linalosababisha. Ndipo Mtume alikuwa akinywa maziwa usiku, baadaye husukutua au akapiga mswaki na akasukutua, kisha ndiyo akenda akalala, ili asiache athari itakaokwenda kuumiza meno. Uangalie Uislamu na sunanul fitra ambazo tumeachiwa. Mambo mazuri sana, ni dini nzuri sana. Ni wajibu wetu kuhakikisha sunan alfitra tumezishika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumeishi katika fitra ya Kiislamu. Barakallahu li wa lakum.